I arrived in Kenya days before the August 22 general elections. What I witnessed was nothing short of remarkable. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history.
Ni matamshi ya balozi wa Marekani Meg Whitman na ambayo yaliashiria kuwa uchaguzi wa Kenya ulikuwa ni wa huru na haki, yameonekana kuwakera viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga. Balozi Whitman ametakiwa kusaza maswala ya humu nchini, la sivyo watashinikiza aondolewe kama balozi wa Kenya.
If maandamano can lead to dialogue between Ichung'wah and Kalonzo, everything is good with maandamano. Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Keep your mouth shut when here. Otherwise, you will call for your recall back to your country.
Wakati huo huo, kinara Raila Odinga alimsuta gavana wa Uasin Gishu kwa kukashifu maandamano, akidai kwamba mafanikio ya ugatuzi kwa kiwango kikubwa yamewezekana kupitia maandamano.
Referring to what Governor Jonathan Bii said, the host governor, that they are expecting bumper harvest in this region because they did maandamanos in the farms instead of doing the maandamanos on the streets or carrying sufurias. I want to tell him that this katiba that we have is a product of maandamano. And I also want to remind that if maandamano can help families whose children were cheated or money being taken to Finland, there's nothing wrong with maandamano.
Kongamano la mwaka huu linaangazia mustakabali wa serikali za kaunti miaka 10 baadaye, serikali kuu ikionekana bado kuendelea kutekeleza majukumu ambayo tayari yamegatuliwa, hii ikionekana kama changamoto la mafanikio ya ugatuzi.
The wage bill has become uncontrollable and continues to eat into what should go into the development. Even more worrying is the continuing duplication of functions. More money continues to be spent at Afya House, Kilimo House, and Maji House in Nairobi for the roles that are devolved.
Kongamano hilo linatarajiwa kufungwa rasmi na naibu wa rais Rigathi Gachagua siku ya Ijumaa. Faith Ndeto, Undugu TV.